Sasa tunakwenda kwa makamu mwenyekiti Tanganyika Bara.
Naomba taarifa isubiri tafadhali. Naomba matangazo ya matokeo ya uchaguzi yaendelee tafadhali. Naomba matangazo ya uchaguzi yaendelee. Wagombea ambao waligombea ambao wako ukumbini waitwe waje ukumbini na wataarifiwe matangazo ya uchaguzi yanaendelea. Matangazo ya uchaguzi yaendelee. Asante.
Asante Katibu Mkuu. Katika uchaguzi huo wa makamu mwenyekiti bara, idadi ya wapiga kura waliojisajili ni 1014. Idadi ya kura zilizopigwa ni 1005. Idadi ya kura halali ni 998 na kura zilizoharibika ni 7. Hivyo ikawa ifuatavyo: Mathayo Filipo Gekul akapata kura 49 sawa na asilimia 5. Ezekia Dibogo Wenje akapata kura 372 sawa na asilimia 37. John Wekesa Heche akapata kura 577 sawa na asilimia 57. Kwa hivyo, kwa niaba ya wazee wenzangu tunamtangaza John Wekesa Heche kama mshindi katika nafasi ya umakamu mwenyekiti bara. Ndugu wajumbe, naomba niendelee. Sasa tunaingia katika nafasi ya mwenyekiti wa CHADEMA Taifa, na kura, idadi ya wapiga kura waliojisajili ni 1014. Idadi ya kura zilizopigwa ni 999. Kura halali 996 na kura zilizoharibika ni 3. Hivyo ikawa kama ifuatavyo:
Zaka niletee simu, niletee simu.
Mheshimiwa Odero Charles Odero alipata kura 1 sawa na asilimia 0.1. Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe alipata kura 482 sawa.
Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amepata kura 513 sawa na asilimia 51.5. Kwa hivyo tena, kwa niaba ya wazee wastaafu na pia kwa niaba ya mwenyekiti wa kikao ambaye samahani sikutaja mwanzoni, lakini huko kabisa hapa, tunamtangaza ndugu Tundu Antipas Lissu kama mshindi wa nafasi ya mwenyekiti wa CHADEMA Taifa. Samahani ndugu wajumbe, ndugu wajumbe, naomba tukae. Asante. Naomba niseme neno moja. Napenda kusema ndugu wajumbe kwamba katika uchaguzi huu tumeshuhudia jambo moja ambalo kutokana na uzoefu wangu katika nchi kadhaa duniani, nadhani mnanisikiliza, kutokana na uzoefu wangu katika nchi kadhaa duniani ambako nilikaa Marekani karibu miaka 20 na zaidi kama profesa wa maadili na falsafa, nimeshuhudia chaguzi za nchi ambazo demokrasia zao zimekomaa, na kila wakati niliona kwamba katika chaguzi zenye demokrasia safi matokeo ya wanaogombea mara nyingi hayatofautiani sana, kwa sababu utakuta wagombea ni watu wenye nguvu kubwa, hivyo tofauti inakuwa kidogo. Kwa mfano, katika tofauti ya leo kati ya hao wawili, tofauti ni kura 31 tu. Hiyo inaonyesha kwamba hawa ni viongozi mahiri, ni viongozi wenye nguvu, na kwa sababu wote wana nguvu, ndio pale kauli mbiu yetu inayosema, inasema nini? Stronger together. Naomba nirudie, stronger together, kwa sababu kama watu wawili wana nguvu kubwa, kila mmoja anamhitaji mwingine, mmoja hawezi kusimama peke yake. Tunashukuru kwamba chama chetu kimefikia ukomavu wa hadhi hii, kwamba tunaweza kuwa na wagombea wakapata kura zinazokaribiana ukilinganisha na pale tulipokuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, tukaambiwa ati kuna aliyeshinda asilimia 99 pointi sijui moja na mwingine ameshinda sifuri pointi kituo. Sasa kweli ni ushindani hapo?
Kushindana pale, ushindani ni kama huu ambapo watu wanapambana, wanapata kura zinakaribiana, chama kinaendelea mbele na nguvu kubwa. Niseme kwa kumalizia, nimekaa katika chama hiki miaka 32 tangu kilipozaliwa na sijaona wakati, nimeona kwamba wakati huu ndio kilele cha ubora wa chama chetu Chadema. Pongezi sana viongozi wote mliotuongoza mpaka tukafikia siku ya. Pongezi sana kwetu wanachadema wote, pongezi sana kwa wale ambao wameshinda, na pongezi kwa wale wote waliogombea.